Umuhimu wa siku yako ya kuzaliwa na namna ya kuombea siku yako ya kuzaliwa. Halo. Umuhimu wa siku ya kuzaliwa na namna ya kuiombea siku yako ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tunajua, yani siku ya kuzaliwa kila mtu anayo, yani ni somo ambalo hili linamhusu kila mmoja. Yani huwezi kusema siku nyingine naweza nikafundisha kitu fulani, labda kukomboa jina lako au kushughulikia misingi yako, ukajikuta wewe you are not part of that kwa sababu uko huru. Lakini siku ya kuzaliwa inamhusu kila mmoja. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa ina umuhimu wake, lakini pia ina namna ambavyo tunahitaji kuiombea kwa sababu ina umuhimu. Amen. Amen. Siku ya kuzaliwa ni ile siku ambayo uliingia rasmi katika maisha ya ulimwengu, au mtu alianza maisha rasmi hapa duniani. Acha ile ulivyotungishwa mimba ukakaa tumboni mwa mama yako miezi 9. Tunaongelea ile siku ambayo uli close ukurasa mmoja wa kutoka katika ulimwengu wa roho na kuanza ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kuzaliwa ni lango. Ni lango kabisa, kwa sababu linafungua mwanzo wa maisha ya mtu ya kuishi katika nyakati au sijui niseme, ya kuishi katika wakati. Nisome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango ule wa 17 mstari wa 26. Neno linasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka uone hapa ni kwamba anasema Mungu alifanya kila taifa na wanadamu kutoka katika mmoja wakae ndani au juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati. Nataka uchoree mstari Biblia yako kama unayo. Akiisha kuwawekea nini? Nyakati. Nyakati. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri mlango ule wa 3. Mlango wa 3 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Alafu anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Nataka tu spot kwenye wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Anatuambia kwenye Matendo ya kwamba Mungu alifanya wanadamu akaishi, alafu akawafanyia nyakati. Kwa hiyo kuna nyakati mbalimbali zimefunganishwa kwenye maisha ya mwanadamu. Nyakati ya kwanza kabisa inayofungua maisha ya mwanadamu ni nyakati au ni siku ya kuzaliwa. Ndio maana na hapa kwenye Mhubiri 3 aliposema kila jambo kuna majira yake, akaanza na kitu cha kwanza ambacho ni nini? Siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha ya mwanadamu lina siku lilipoanza na siku lilipokufa. Kwa hiyo kwenye maisha ya mwanadamu kuna siku aliyozaliwa na kuna siku ya kufa. Siku ya kuzaliwa ni siku inayofungua, ni lango. Katika ulimwengu wa roho kuna malango. Malango ni nini? Lango ni mahali ambako kunapitisha vitu, vinaingia na vinatoka. Kwa hiyo kwenye malango ya kiroho, mojawapo ya lango ni siku ya kuzaliwa. Na pia siku ya kufa ni lango pia. Siku ya kuzaliwa inakuintroduce katika dunia, inakuleta katika ulimwengu na kuanza kuishi katika mwili. Lakini siku ya kufa ni lango la kukutoa kwenye mwili na kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho kuanza kuishi yale maisha ya umilele. Lakini tunapokuwa na ile siku ya kuzaliwa ni siku ambayo inakuingiza katika maisha yaliyofungwa kwenye muda. Oh, sijui kama naongea na mtu anaelewa kitu.
Nasema hivi, siku ya kuzaliwa ni lango la kukutoa katika ulimwengu wa roho na kuingiza katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu ambao umetawaliwa na lango la muda, kufungwa kwenye muda. Ndio maana mtoto akizaliwa, hata wewe unanitazama, una siku yako ya kuzaliwa, lakini utatembea, utatembea kila mwaka utakuwa unasema sasa hivi na miaka fulani na miaka fulani. Siku ya kufa lile lango linafungwa. Unafungwa, unatoka kwenye maisha ya mwili unaenda kwenye maisha ya rohoni. Sasa maisha ya mwili yamebanwa na muda, lakini maisha ya rohoni ni ya umilele, yale hayana muda. Sijawahi kusikia mtu anaanza kufuatilia marehemu hivi sasa hivi huko atakuwa na miaka fulani huko kwenye mauti. We are less concerned. Mara chache sana watu wanawaza hivyo vitu, lakini maisha haya ya duniani tunapoingia tunalifungua lango la kuishi kwenye mwili ambalo limebanwa kwenye muda. Ndio maana kwenye Matendo anasema akawafanyia nyakati, alafu ndani yake tunaishi, tunakwenda na tuna uhai wetu. Kwa hiyo ninapokuwa hapa duniani ninatakiwa, anasema ili nini? Ili wamtafute. Kumbuka Matendo 17:26 na kuendelea. Anasema wamewekewa nyakati ili wamtafute Mungu. Halo, ili wamtafute Mungu, kwamba kila nyakati ulionayo ukiwa katika ulimwengu huu wa mwili unahitaji kumtafuta Mungu. Kwa sababu maisha yetu yaliyofungwa kwenye mwili yametupa kila kipengele kina kitu cha kufanya. Oh, sikia, mtoto anapozaliwa hatutegemei leo amezaliwa kesho tumkute shule. Lakini pia hatutegemei yani mama wa miaka 45 au 50 tumkute yuko chekechea au tumkute ananyweshwa ujani. Kila nyakati ina kitu chake muhimu cha kufanya. Ndio maana huwa nikiongea na vijana nawaambia, kijana, umepewa muda wa kusoma, usifikiri utasoma miaka yako yote. Kuna muda wa kutengeneza vitu, kuna muda wa kuvipalilia, wa kuvimwagilia. Oh, umepewa mama kulea, usifikiri utalea miaka yote. Wakifika miaka 25 wanaanza kuondoka nyumbani au 20 wanaondoka. Kwa hiyo nilipopewa kipindi cha kulea ni lazima nikitumie kulea haswa. Halo, ukipewa kipindi cha kupenda, penda, penda, kwa sababu kuna siku huyo unayempenda ambaye unatakiwa au unatakiwa kumpenda au anatakiwa kupenda hata kuwepo. Kila jambo kuna majira yake na kila kusudi chini ya mbingu. Siku ya kuzaliwa, kwa nini tunatakiwa kuiombea? Tunatakiwa kuiombea siku ya kuzaliwa kwa sababu ni siku ambayo ilianzisha maisha. Na hiyo siku kila unapoikumbuka huwa ina kitu, ni poto, it's a spiritual portal, ni lango ambalo linapitisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani tuangalie sasa mistari. Nilikuwa najaribu kukupa msingi kidogo ili usije nikakuacha. Nisije nikakuacha kidogo, mtu wa Mungu. Siku ya kuzaliwa inafungua lango la mtu au inafungua nyakati za mtu kuishi hapa duniani. Kwa hiyo ni siku ya muhimu sana. Sasa tusome Ayubu mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza. Ayubu 3 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu. Kwa yake wingu na likae juu yake. Tena usiku huo na usiku ushikwe na giza kuu. Usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan.
Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate. Mstari wa 10, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu, wala kunifichia taabu machoni. Mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika, pamoja na wafalme na washauri wa dunia hao waliojijengea mgangoni, au pamoja na wakuu wenye ghadhabu wenye dhahabu waliozijaza fedha nyumba zao, au kama kuzikwa mimba iliyoharibika nisinge kuwako. Ukipata muda endelea kusoma huku chini. Nilichotaka tuone hapa ni nini? Nimekuambia siku ya kuzaliwa ni lango linalofungua maisha ya mtu hapa duniani na linakupa kuanza kuishi kile ambacho Mungu alitaka ukiishi. Sikia mtu wa Mungu, siku mtu anaoingia hapa duniani ni siku ya muhimu sana. Na wale ambao bado mnazaa watoto, wengine tumekuja kujua hizi siri tulishazaa, inabidi tuanze kufanya toba na nini. Lakini wewe ambaye bado hujaanza kuzaa au ndio unazaa, una mpango wa kuzaa, tambua hichi kitu. Anza kuiombea hata ile siku ambayo unatungisha mimba ya mtoto wako, uwe baba uwe mama. Watu wengi anakuambia hiyo ilitokea bahati mbaya. Hebu mwambie Bwana, kwako hamna bahati mbaya, anza kutembea na Bwana. Tunaona namna Ayubu alivyopita. Ukisoma mlango wa kwanza wa pili, Ayubu alipita kwenye majaribu, alinyang'anywa kila kitu, vilikufa, watoto walikufa, mali ziliporomoka zikaondoka. Ayubu akaanza kulaani siku aliyozaliwa. Sijajua ni watu wangapi ambao ukikutana na changamoto umemshukuru Mungu, lakini wengine wamelaani siku waliozaliwa. Hello. Sorry. Wengine wamelaani siku waliozaliwa kama Ayubu alivyofanya. Tunaona namna anavyolaani siku ile aliyozaliwa, lakini anaenda mbali, analaani hadi ule usiku aliotungishwa mimba. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivi vitu najua naongea na watu tena wengi. Wengine matatizo mengi yamefungwa kwenye maisha yako, sio kwa sababu nguvu za giza zimekufuatilia, sijui ni misingi, sijui asili za kuzaliwa. Wengine ni siku ya kuzaliwa, siku uliotungishwa mimba ndio ilipoanza kuleta shida kwenye maisha yako. Unatamani uexcel, upande, uwe na maisha fulani, lakini yanadunda. Kwa sababu gani? Lango la siku ya kuzaliwa lina shida. Okay, unasema Lydia, unasema nini? Sawa, huyu ni Ayubu anailani ile siku. How about those parents who are cursing the day they conceived their baby? Oh, let me talk in Swahili kidogo. Yani nasema Ayubu alilaani siku yake mwenyewe ya kuzaliwa. Je, ni kwa namna gani au ni katika ule upande wa wale wazazi ambao wamelaani siku ambayo walitungisha mimba ya mtoto wao? Unaweza usinielewe, lakini waliopitia hizi situation wanaelewa. Kwa mfano, binti aliyepata ujauzito akiwa shuleni. Okay, wanandoa ambao wameoana, leo wamepata mtoto, kesho hawajakaa sawa, wamepata mtoto mwingine. Mama anakuambia sioni siku zangu. Unagundua ana mimba, mtoto mliyemzaa na miezi 3. Niliwahi kukutana na hizo kesi sana wakati nasikiza kesi za ndoa. Baba anakuambia mimi nilimwambia tuzae watoto wawili, ameenda amezaa huyo watatu, huyo watatu sio wa kwangu, sio wa kwangu, simtaki kabisa. Yaani siku mama anasema nina ujauzito ni siku ambao walianza kugombana. Niliwahi kupata baba mmoja yani anasema huyu mtoto sitaki hata kumuona nyumbani mwangu. Ayubu alilaani siku yake kwa sababu ya changamoto alizopitia. Lakini wako wazazi, wako watu vijana wamefanya mapenzi bila kufuata utaratibu wa kimungu, wamefanya tendo la ndoa nje ya ndoa, wamepata mimba, binti amepata mimba ikawa ndio mwanzo wa matatizo, kijana akamkimbia, kijana akafanya aliyoyafanya, akatukana walichokifanya. Siku ile aliyotungishwa mimba yule mtoto ikawa ni siku isiyo ya baraka, ni siku ya laana. Sikia, Utatafuta mchawi sana, utatafuta mtu aliyekuzibia baraka zako, lakini rudi kwenye siku ya kuzaliwa. Halo, rudi kwenye siku uliotungishwa mimba. Nimesoma hapa, ngoja tuanze kudadavua. Anasema Ayubu akasema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa na ule usiku aliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Anajaribu kusema, sikia, ngoja nikusomee Zaburi ya 110. Zaburi ya 110 mstari ule wa 3, neno linasema, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu wako, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Tokea tumbo la asubuhi. Kumbe siku inazaa vitu. Na siku ile niliyozaliwa, mimi nimezaliwa let's say tarehe 5. Okay, ile tarehe 5 ni siku ambayo ilizalisha kitu, ilimzalisha mwanadamu fulani, robo shaka ramasekitaya. Okay, tuache, umezaliwa siku ya tarehe 5. Mimi sijui ulitungishwa mimba lini. Ile siku uliotungishwa mimba ni lango liliruhusu ukatungwa ukakaa kwenye tumbo la mama yako. Leo sijui naongea lugha ambayo, ngoja nitaongea hivi. Wanawake mnanielewa nikiongea hichi kitu. Kila mwezi mwanamke anaingia kwenye siku zake, period. Siku ambazo tunasema ni kwamba lile yai ambalo halikuchavushwa atungishwe mimba linatoka sasa, linakuwa kama ni uchafu au damu zinatoka. Okay, ukiangalia kwa mwaka anatakiwa aingie mara 12 kwenye kila mwezi, aingie kwenye miezi 12 aingie, kuna siku chache hapo za kuingia 4 au 5 au 3, inategemea. Okay, kwa hiyo kwa mwaka mmoja tuseme kuna mayai 12 yalitakiwa yachavushwa, hayakuchavushwa. Lakini all of a sudden siku moja Mungu akanipa ufunuo mkubwa, akaniambia, Lydia, usije hata siku moja ukajidharau. Tena hiyo siku nilikuwa period. Wakati na change ile wanasema pedi, Mungu akaniambia hata siku moja usije ukajidharau. Wewe umeingia period mwaka kwa mara 12. Ina maana kama ingekuwa unatakiwa kuzaa au ni watoto wangapi? Kwa mfano, kila mwezi ni mtoto mmoja. Lakini sasa ukishapata mimba unajua unakaa miezi 9. Akaniambia usije ukajidharau kwa sababu ingewezekana na wewe ungetoka tu kama hizo period nyingine ambazo zinatoka. Yaani mamako angepitia period kama wewe unavyopitia period, ikaishia huko, ukaiflash. Kwa hiyo kwa nini why are you underestimating? Why are you undervaluing yourself? Yaani unajidharau na kuona hufai, na wakati katikati ya mayai 12 ambayo yanapotea kila mwaka ya mwanamke, wewe ulisurvive ukatungishwa kwa mimba. Oh, nikajua kumbe ile siku ya kutungishwa mimba ni siku ya thamani sana kwako. Ni siku iliyoruhusu wewe uishi. Lakini ile siku ya kuzaliwa ni siku iliyoruhusu uingie kwenye majira ya nyakati au kwenye nyakati. Sasa Ayubu anasema ilaaniwe ile siku niliyozaliwa, alafu anaenda mbali, ilaaniwe ile siku niliyotungishwa mimba. Kuna watu wengine alibakwa mara moja tu akapata mimba, ile siku ikawa ni ya huzuni maisha yake yote. Mimi sijui kama unaelewa. Kuna watu walitokea wakafanya walioyafanya pasipo kufuata utaratibu wa kimungu, akatokea mtoto tena ni mara moja, wala sio mara mbili, wala sio mara tatu. Wengine labda hata ni mara tatu, mara 10, mimi sijui, lakini wako ambao ni mara moja na ikaachilia majuto ambayo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu amelaani siku zote mbili, siku ya kutungwa mimba na siku ya kuzaliwa. Kuna watu vurugu zinaanza baada ya mimba kutungishwa, lakini kuna wengine ameshazaliwa inalaaniwa ile siku kama Ayubu alivyokuwa analaani. Ni mara ngapi umewahi kuwaza kwa habari ya siku yako ya kuzaliwa? Neno linasema katika ile Ayubu niliyoisoma, Ayubu 3. Naenda taratibu ili mtu wa Mungu uanze kurudi nyuma na kutubu kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa. Anasema, na ipotelee mbali siku niliyozaliwa na ule usiku uliosema. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiliangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Siku hiyo na iwe giza. Mtu anasema yani ningelijua hiyo siku nisingefanya hiki kitu. Hiyo siku ilitakiwa ifutike kabisa katika dunia hii. Siku ambayo nilipata mimba ya huyu binti yangu, siku niliyopata mimba ya mtoto wangu wa kiume, hiyo siku itoweke.
Ukishasema siku itoweke, sikia nimesema siku kwenye Zaburi ya 110 inazaa vitu. Kwa hiyo mtu anaposema ile siku itoweke, ina maana anasema isiwepo, kwa hiyo isizae vitu. Kwa hiyo yule mtu ambaye ananenewa kwamba siku yake itoweke ni kama amefungwa sasa, hamna kitu kinachozaliwa. Utashangaa mtoto alikuwa anasoma vizuri, ghafla akili na stuck. Kwa sababu neno unalolitoa kinywani mwako. Tuliomba asubuhi wakati tumeanza maombi tukasoma mtu atashibishwa tumbo lake kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo mzazi, ile siku ulisema nini? Ulisema nini juu ya yule mtoto? Alafu ni nini kinatokea kwake? Umewahi kuwaza na kusema Mungu ni rehemu, kumbe nimefunga nyakati za binti yangu, kumbe nimefunga nyakati za mtoto wangu wa kiume. Umewahi kuwaza hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Naenda taratibu, mtu wa Mungu. Ayubu anasema hiyo siku iwe giza. Kwa hiyo unaposema iwe giza, ina maana kwenye giza watu hawawezi kufanya kitu. Kwenye giza kama si umeme ulivyokatika jana. Ulivyokatika jana mitambo yote ika shut down, hatuwezi kuendelea. Kwenye giza you can't do anything. Ndio maana kwenye Yohana 1 anasema nayo nuru ya ng'aa gizani, nalo giza alikuiweza. Kwa hiyo mimi ninapoanza kutamka giza kwenye siku ya kuzaliwa, ina maana ninazuia baraka zilizotakiwa zizaliwe kwenye ile lango la ile siku, ninazifunga na ninaliruhusu giza. Kwa hiyo ninaanza kutembea mwendo wa kupapasa. Kama ni mtoto wangu anaanza kutembea mwendo wa kupapasa. Kama I don't know. Ayubu anasema hiyo siku aliyotungishwa mimba na hiyo siku aliyozaliwa ishikwe na giza, giza tupu, kwa kuwa yake wingu na likae juu yake. Anasema tena huo usiku aliotungishwa mimba na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Hivyo unaelewa hichi kitu? Watu wangapi maisha yao yamefungwa kwa sababu watu walitamka maneno magumu siku waliotungishwa mimba. Mtu anasema ningetamani hata ile mimba itoke. Wengine wamemeza hata dawa mara 10 mara ngapi ili mimba zitoke, hazikutoka. Wamezifunga zile siku za watoto wao. Unashangaa mtoto anatembea hana kikao, yuko yuko tu. Ana akili nyingi lakini no success. Kwa nini? Kuna mahali zilibanwa siku zake. Ayubu anasema kwenye Ayubu 3:7, tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Ni mtu analaani siku yake ya kuzaliwa, ujue. Analaani siku aliyotungishwa mimba. Kama sio yeye ni wamelaani wale waliofanya awepo. Anasema ule usiku uwe tasa. Unajua tasa? Kutokuzaa. Kwa hiyo ukishafunga ile siku ya kuzaliwa au ile siku uliyotungishwa mimba ukasema ingekuwa tasa, inakuwa tasa kweli. Kwa sababu gani? Mtu atashibishwa tumbo lake kwa maneno ya kinywa chake. Atashibishwa. Kwa hiyo siku neno linaenda. Oh, neno linaniambia kwenye Isaya, ninalituma, anasema kwamba maneno yangu hayatanirudia bure, yatatimiza kile nilicholituma. Ukisoma Zaburi ya 82 anasema ninyi ni miungu wana wa aliye juu. Kwa hiyo kama mimi nina uungu ndani yangu, kwenye Mwanzo 1:26 anasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu alipotufanya kwa sura yake, aliweka tabia za kiungu ndani yetu. Kwa hiyo lolote tunalotamka, liwe zuri liwe baya, litatokea. Kwa hiyo ninapokaa na kuanza kusema ile siku niliyotungishwa mimba, au ile siku mwanangu aliyotungishwa mimba, au ile siku fulani alipotungishwa mimba, iwe tasa, inakuwa tasa. Na unashangaa yule mtu maisha yake yanaanza kwenda yakiwa yamebanwa, hayana mafanikio, yale maisha yanakuwa na giza totoro. Watu wa Mungu, Ayubu 3:8 anasema, na waulani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kuamsha yule Lewiathan, nyota za mapambazuko zake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini asiupate, wala asiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu hakuifunga milango ya tumbo la mama yangu. Hebu cheki hizo laana zote zinaongelewa juu ya siku ya kuzaliwa na siku ya kutungishwa mimba. Can you imagine?
Umesemewa mangapi na watu siku yako ya kuzaliwa? Umesemewa nini? Tutaendelea, Mungu atatupa neema, tutaendelea, utaona. Umesemewa nini? Wazazi wako walisema nini? Ndugu zako walisema nini? Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmezaliwa, mtu ameoa mke wake, wana ndoa yao, baba akachepuka, kaenda akafanya aliyofanya. Siku anaomwambia mke wake kwamba nilifanya kosa hili na hili na mtoto nje, yule mama anailaani ile siku ya yule mtoto aliozaliwa au aliyetungishwa mimba. Sijui kama umewahi kuwaza hivyo vitu. Namna gani vinafunga miaka yako, namna gani vinafunga hatua zako, namna gani vinafunga kesho yako. Sijui kama watu tunapata kutafakari. Kwa sababu anasema hiyo siku na ilani kwa sababu haikufunga hiyo milango ya tumbo la mama yangu. Kumbe siku inaweza ikafunga milango ya tumbo la mtu. Anasema mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata pumziko. Yaani Ayubu analaani ile siku aliyozaliwa. Kwa nini ilitokea? Kwa nini iliruhusu? Anasema bora ningekufa nilale tu usingizi. Wako watu wamepita kwenye maisha magumu. Ayubu alikuwa anasema haya akiwa amepita kwenye changamoto ya kufiwa na watoto, ameondokewa na mali zake zote, kila kitu kimeondoka. Akaanza kusema haya, kwa nini ile siku iliruhusu mimi nikazaliwa? Ningekufa tu. Kwa nini iliruhusu nikawa hai? Kwa nini hakufunga milango ya tumbo? Kwa nini magoti yakanipokea wakati mama ananizaa? Mtu huyo, kuna watu mmepita kwenye mambo magumu kwenye maisha yenu. Umeingia kwenye ndoa, ndoa ikawa haina amani. Umeingia kwenye biashara, biashara ikafa. Umefanya vitu fulani havikufanikiwa. Alafu ukaanza kulaani ile siku uliozaliwa, unasema kwa nini sikufa ile siku? Kwa nini Mungu uliniacha mpaka nikafikia hatua hii? Oh, wengine mmekuwa mnalaani zile siku. Okay, leo tunaongelea siku ya kuzaliwa. Mwingine analaani hadi siku alianza ile biashara. Mwingine analaani hadi ile siku aliyokutana na mke wake au mume wake. Leo naongelea siku ya kuzaliwa. Kwa nini ukuifunga? Kwa nini ukaacha magoti yakanipokea? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kadiri unavyoongea, siku ile ya kuzaliwa inafungwa. Mungu atatupa neema, tutaendelea kuona namna siku ya kuzaliwa inavyozaa vitu kwenye maisha ya mtu. Halo. Anasema huko wafungwa wanaona raha. Yaani anasifia watu waliokufa sasa. Wakuu na wadogo huko wako huru. Ukisoma utashangaa. Twende Ayubu 3:25. Maana jambo hilo ni chalo unipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Kwa Kiingereza, for the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me. Nichotaka uone ni nini? Huku juu Ayubu ameanza kulaani siku yake ya kuzaliwa. Amelaani siku aliyotungishwa mimba. Ameenda, ameenda, amelaani, ametoa laana zote za kutosha. Afu hapa chini anasema kila jambo ambalo ninalihofia huwa linatokea. Ni hivi ya kwamba kila unachokilaani, kila unachokinenea mabaya kwa habari ya siku uliotungishwa mimba, kwa habari ya siku uliozaliwa, au unanenea mabaya ni watoto uliowazaa kutokana na mazingira ambayo uliona kama hauko tayari kuzaa ukajikuta umezaa. Mlikuwa hamko tayari kupata mtoto mwingine mkajikuta mmepata. Wengine wanasema ni bahati mbaya. Hivyo hujawahi kusikia mtu anakuambia huyu alikuwa bahati mbaya? Bahati mbaya. Mtoto bahati mbaya. Kweli watu wa Mungu. Mtu anakuambia huyu alikuwa bahati mbaya. Kama ni bahati mbaya, kila ni chalo, kila unachokiona ni bahati mbaya kinakuwa bahati mbaya kweli. Kinakuwa bahati mbaya kweli. Kuna mdogo wetu mmoja, hii ni habari ya kwetu kabisa nyumbani. Mdogo wetu wa pili, yani wa pili kutoka mwisho kuzaliwa. Mama alikuwa ananisimulia na baba wakati wanapata ujauzito, maana sisi tuko 8. Sasa mdogo wetu wa 7 kuzaliwa. Wakati huo baba na mama wameshafika, wamesema sisi hatuzai tena watoto. Mama akapata ujauzito. Mama ameanza kuugua, si mnajua ile miezi miwili ya kwanza au mitatu wanawake huwa wanapitia kwenye changamoto nyingi. Anaugua kila siku malaria, anaugua hivyo, akasema twende tukapime, twende hospitali tukacheki. Wameenda wamecheki, wakakuta ni mjamzito.
Alipokutwa mjamzito, mama anasema walikuwa na baba. Baba akamwambia no, I say hatuwezi. Huyu ni mtoto wangapi tunaenda kuzaa? Wa saba. Lo, hatuwezi kuendelea na hii shughuli. Wakagombana. Wamegombana, mama anasema kila mmoja alitokea njia yake. Baba anamwambia kama uko tayari chukua hela tuimalize hiyo mimba. Mama anasema I'm not ready, sifanyi hicho kitu. Kwa hiyo wakagombana. Wakaondoka walivyoondoka, wanajijua wenyewe. Lakini nataka nikwambie katika familia yetu huyo mdogo wetu alipitia changamoto ambazo mtu mwingine hajawahi kupitia. Hajawahi kupitia. Mpaka wazazi wanakuja kugundua kwamba ni kwa sababu kwanza tulimkataa toka alipokuwa conceived, alipotungwa mimba. Tukaona kwamba hatukuwa tunamtaka, kwa hiyo tukawa tumefanya tulivyofanya. Yule mtoto alistruggle. Primary school alikuwa anaanguka tu shuleni, alipata ugonjwa wa ajabu, anakuwa kama maiti, akaja akapona. Lakini nafsi ikawa imebanwa. Amekuja ameenda amemaliza la saba, watoto waliokuwa wanakuwa nyuma yake walifaulu, yeye akafeli. Tukasema labda alikuwa na hofu ya mtihani. Kaenda sekondari, anafanya vizuri, alipofika form 4 akafeli. Tukamwambia basi, analia, anasema mimi nataka kurudia shule. Tukashauriana, tukasema rudi shule. Amerudi shule, anafanya vizuri, anafanya vizuri, alirudia form 2. Amefika form 4 tena akapata ujauzito. Ule mwezi ambao anatakiwa afanye mtihani akapata ujauzito. Halo. Akapata ujauzito. Sikia, yeye anapotungwa mimba, mimba yake ilikataliwa. Na yeye amekuja kuzaa mtoto ambaye alimzaa bila kutarajia. Sijui kama unaelewa jinsi ambavyo hivi vitu vinafuatilia maisha ya watu. Okay. Wakati sasa anapita hizo changamoto, kuja kujifungua, ameshajifungua, anatakiwa akafanye mtihani. Anajifungua fikiria mwezi kabla ya mtihani wa form 4. Kwenda kutafuta shule ya kufanyia mtihani, ile shule wakamkataa, ikabidi atafutiwe private center. Kaenda private center, ndo tupo realize tukasema huyu mtu inabidi tufunge na kuomba rehema na kuomba toba. Tumeomba toba, tumeomba rehema, bahati nzuri akafaulu. Alivyofaulu baadaye ndo wazazi wanakuja wanasema huenda ikawa namna ya alivyozaliwa na tulivyomnenea tuliyafunga maisha yake. Tuliyafunga maisha yake. Wazazi wakaanza kuingia kwenye toba. Tukaanza kuhisisha watoto wote tuombe. Kwa nini nakwambia hivi vitu? These things are so real. Hiyo imempata ndugu yangu kabisa. Amepita maisha ambayo hakutakiwa kupita. Kwa sababu gani? Ile siku aliyotungishwa mimba ilifungwa kwa maneno ya wazazi. Ile siku ambayo unasema ipotelee mbali, kwa nini Mungu umenipa hii mimba? Hii mimba ndio chanzo cha machozi kwenye maisha yangu. Imeniondolea usichana wangu, imeniondolea starehe zangu, imetuondolea namna tunavyoishi. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Kila unachokitamka kwenye kinywa chako kuhusiana na ile siku uliotungisha mimba au uliotungishwa mimba, ile siku uliozaliwa, kile kitu kinaenda kuifunga ile siku yako ya kuzaliwa. Sikia, siku ina tumbo la kuzaa vitu. Kama ina tumbo la kuzaa vitu, ikinenewa mabaya itazaa mabaya. Robo shakaramaseketa, itazaa mabaya, nayo mabaya yatampata huyo mtu. Ndio maana kwenye Isaya Mungu anasema ninayaumba matunda ya midomo, amani, amani. Kwa hiyo ninapotamka amani kwenye kinywa changu inaumbika kwenye maisha yangu. Ninapotamka baraka kwenye tumbo langu, ninapotamka baraka kwa mtoto wangu, regardless ya mazingira ambayo uliompata. Oh, kama ulitenda dhambi ukampata huyo mtoto, nenda mbele za Mungu kwa toba. Anza kuumba amani kwenye maisha yake. Anza kuumba amani kwenye ile siku aliyotungishwa mimba. Anza kuumba amani kwenye ile siku aliyozaliwa. Oh, kama ulishakosea umekosea. Don't count for the past. Oh, start to count for the next destiny. Start count for the next blessing. Oh, acha kushikilia yaliyopita. Hatutapimwa na yaliyopita. Sikia, utapimwa umemalizaje. Kama ulishaharibu kwenye kumnenea mtu, oh, anza kunena mema. Nenda mbele za Mungu kwa toba, anza kunena mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona namna ambavyo Ayubu alilaani. Kesho Mungu akitupa neema tutaendelea kuangalia namna lango la siku ya kuzaliwa ambavyo lina umuhimu wake na namna ya kuliombea.
Amen. Na namna ya kuliombea, kwa sababu tusipojua hivi vitu tutatafuta, nakwambia tutang'oa na kuharibu wachawi, lakini wachawi hawapo hapo. Wachawi hawapo. Tutapiga, tutateketeza, lakini hawapo. Wengine maisha yamefungwa kwenye siku. Wengine sio wewe tu umejinenea, umenenewa huko na watu. Hivi kwa nini hili lilizaliwa? Kwa nini hiyo siku baba yetu alienda kufanya hiki, kikatokea hiki, huyu mtoto anatuletea fujo? Kwa nini? Wewe unakaa huku una enjoy maisha yako, kumbe kuna watu wanailani ile siku uliyotungwa mimba bila wewe kujua. Unashangaa maisha yako yanaenda astray. Unashangaa vitu vyako vinaparaganyika. Unafanya ni neno. Lile neno linafuatilia roho. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ndiye ufunuaye siri zako kwa watu wako. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, nimesema kwa uchache sana, bado tutaendelea na hili somo. Natamani uende mbele za Mungu kwa toba. Yamkini umenena wewe au umenenewa. Yamkini kuna vitu vimetokea kwenye maisha yako ambavyo hujui vimetokeaje. Hebu nenda mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya ile siku ya kuzaliwa au lile lango la kuzaliwa kwako. Robo shaka taya, mando robo siki, riando robo saka taya, rika yando robo sika. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, siku ya leo tumekuja mbele zako. Tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo ulioachiliwa siku ya leo, kwa ajili ya malango ya kuzaliwa kwetu, kwa ajili ya siku tulizotungishwa mimba, kwa ajili ya siku ambazo tulizaliwa. E Bwana, ninawaweka mikononi mwako watu wako wote ambao wamesikiliza neno hili Bwana. Yamkini ni wao au ni ndugu zao au ni watoto wao wamenenewa mambo magumu kwenye siku zao za kuzaliwa. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya kila kinywa kilichonena mabaya. Tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya maneno ambayo yalitoka kwenye vinywa, aidha ni vya wazazi au ni vinywa vya watu waliotuzunguka au ni vinywa vya ndugu. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili ya huyo kaka, ninaomba toba kwa ajili ya huyo dada, ninaomba toba kwa ajili ya huyo mama. Pita na damu yako ya thamani Bwana, pita kayafungue maisha ya watu wako, pita gagange mioyo iliyojeruhika kutokana na siku zao za kuzaliwa kufungwa na maneno, maneno magumu, maneno ya laana. Pita, pita Jehova, pita na rehema zako, pita na uweza wako, pita, pita Jehova. Ninakuita asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pita ile damu inenayo mema, kinyume na damu ya wanyama, kinyume na damu za wanadamu. Ile damu ya Yesu Kristo inayonena mema, ikanene mema kwenye siku zetu za kuzaliwa, ikanene mema kwenye zile siku tulizotungishwa mimba, ikanene mema kwa huyo kijana, kwa huyo baba, kwa huyo mama. Oh, yamkini kuna maisha yake yamevurugika kutokana na maneno yaliyosemwa siku aliyozaliwa. Baba, tunaomba rehema, tunaomba damu yako Yesu ikapite tena, ikahuishe, ikagange, ikaponye, ikarejeshe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shakanda rabakoria rikamando robobo sakataya. Asubuhi ya leo Bwana, huisha huisha hizo roho, huisha huisha hizo roho zilizolala kutokana na maneno magumu yaliyosemwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka e Bwana kufungua kila vifungo vilivyowafunga watu wako, vilivyofunga nafsi za watu wako kwenye lile lango la kuzaliwa kwao, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapo shakataya robo sekendara yenderebo sakataya, in the mighty name of Jesus Christ. E Bwana, damu yako Yesu ikabatilishe kila maneno ya kuzimu, kila maneno mabaya kinyume na chote ambacho adui amekusudia. Tunatamka baraka, tunatamka amani, tunayaumba matunda ya midomo yetu, amani, amani kwenye malango ya kuzaliwa kwetu, kwenye siku za kuzaliwa kwetu, katika jina la Yesu. Tunapomaliza kipindi hiki Bwana na kwenda kukutolea sadaka, mbariki kila mmoja ambaye Bwana umeweka ndani yake moyo wa kupenda kutoa, ukambariki, ukamjazilize katika jina la Yesu. Tangulia mbele yetu Bwana katika siku nzima, ukatubariki sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Popote pale ulipo, unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Nikushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Amka na Rehobothi. Nikutakie siku njema katika Kila mahali utakapopita, kumbuka tu ya kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.